Tafadhali mkae, mkae, mkae mkao wa kutulia kidogo kidogo tu. Kiroho naona bado kinadunda du du du. Ah, ni kawaida.
Nakushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa. Nakushukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa. Sijawahi kufikiri kama nitafika hapa nilipo. Sijawahi kufikiri kama nitaitwa mtumishi wako. Nakushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa. Nakushukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa. Sijawahi kufikiri kama nitafika hapa nilipo. Sijawahi kufikiri kama nitaitwa mtumishi wako. Ni mengi makubwa umetenda kwangu yanayonifanya nikusifu wewe. Ni mengi makubwa umetenda kwangu mimi yanayonifanya nikupambe wewe. Baba, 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 Baba wa mbinguni, Baba, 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 jina lako litukuzwe Baba, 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 jina lako litukuzwe Baba, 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 Mungu mwenye nani mwingine kama wewe Baba, matendo ya kutisha kama Baba, Baba, jina lako litukuzwe Baba, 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 nani mwingine kama wewe Baba.
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Leo ni siku ya furaha, mbinguni wanashangilia. Mungu amechagua wawili, leo wanatangaza uchumba madhabahuni na mbele ya mashahidi wengi. Jeni Nyambura mchagua Emmanuel Washe mteule, katika na kipenzi cha roho, anasema chaguo langu ni wewe. Leo anaeleza Beti, David, Geoffrey na Ismael wanasema hongera dada kipenzi, na familia ya Mwamuye inafurahia, inasubiria harusi.
Wapi kelele kwa Yesu jamani?
Baba Kilian, Mama Cecilia na Mary Masika, dada Sandu, Zipora dada, wanasema Bwana ametenda mambo makuu.
Cheza. Wasaidie. Wale wasimamizi wao wasonge. Wasimamizi wasonge.
Ijengwe juu ya mwamba. Mpaka Yesu arudi, amina.
Wapi vigelegele? Unaweza kuwa umechange mind tukikuja njiani ama usiku ukasema hey, sindavya ndima vivyo. Ama unasema tuendelee. Unasemaje? Naomba mtu anisaidie na mic.
Tuendelee.
Asante, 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 asante. Mimi na wasiwasi na mwanangu, mama yake Samuel, njoo hapa, nitakuwa na kutuma tuma. Na wasiwasi na mwanangu, manake hajasema, amesema huyo mtenda peke yake. By the way, usiku unaweza kuwa umelala ukaota ukasikia si Bwana amesema, unasikia ama tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Asante, asante, asante. Jamani, wapi kucheza? Haijalisha. Chairlady mtarajiwa. Hey, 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 hey. Wapi makofi, makofi? Si ucheze basi.
Leo ni siku ya furaha, mbinguni wanashangilia. Mungu amechagua wawili, leo wanatangaza uchumba madhabahuni na mbele ya mashahidi wengi.
Mpendwa, leo mbele za Mungu, familia na mashahidi hawa, ninakuchagua wewe kuwa mpenzi wangu, rafiki yangu na mchumba wangu. Ninaahidi kukupenda, kukuheshimu na kukulinda. Ninaahidi kutembea na wewe katika imani, kukusaidia kiroho na kukujenga nyumba yetu juu ya Kristo mwamba. Katika furaha na katika changamoto, katika wingi na katika upungufu, nitakuwa mwaminifu kwako tu mpaka Bwana atupatanishe kwenye madhabahu ya ndoa. Na kutolea moyo wangu wote, wewe ni waridi langu, kipenzi changu, na kupenda ua langu la waridi. Kwa pete hii ninakuchumbia Jane Nyamvula kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wapi vigelegele? Ah, jamani, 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 sijasikia vigelegele. Jamani, wapi vigelegele? Hata mwanangu ameblush.
Ninakuchagua wewe kuwa mpenzi wangu, kiongozi wangu na mchumba wangu. Ninaahidi kukupenda, kukuheshimu na kukutii katika Bwana. Ninaahidi kuwa msaidizi wako, kukutia moyo na kukusimamia pamoja nawe katika maombi na huduma. Nitakuwa mwaminifu kwako, nitakushikilia katika sala na kukujenga mustakabali wetu tukiweka Mungu mbele. Katika hali zote nitakuchagua wewe kila siku mpaka siku ya harusi. Nitakutolea moyo wangu wote, wewe ni kipenzi cha roho yangu.
Kwa pete hii, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.